Mzee wa Mikito Nunu.
Ametokea mwanamke wa Kihindi ametoa mahari, unaenda?
Ametokea mwanamke wa Kihindi ametoa mahari, naenda, inategemea.
Inategemea na nini?
Inategemea anakuja na ofa gani.
Imetokea uambiwe uache kazi ya Bongo Movie, utafanya kazi gani nyingine?
Same. Labda biashara, lakini ngumu sana kuacha movie.
Biashara gani?
Biashara zipo nyingi tu. Of course until now nafanya biashara, though nafanya movie, lakini still bado nafanya biashara pia.
Inasemekana wewe unapenda sana kucheza game, ni kweli?
Game ya?
Game za watoto.
Never ever. Maumbile ndo anakudanganya kwamba kwa sababu na maumbile ya kitoto ndio maana maybe game za kitoto sio, ila PS. PS napiga. Na nikiwa na muda nakaa napiga na washikaji. Mbaya sana mimi.
Umeambiwa uoe kati ya Zari, Tanasha, Hamisa MOBETTO, Wema Sepetu, unachagua nani?
Wote hao siwezi kuoa kwa sababu mwiko mimi nilionao kwa kuoa mwanamke, siwezi kuoa mwanamke aliyekushazaa na mwanaume mwingine. Huo ni mwiko ambao ninao kwangu. Kwa hiyo wote hawana sifa ya kuolewa na mimi. Labda zaa tena hapo umegusa mahala pazuri sana. Unajua nahisi pia wanaume hawampatii Wema. Wanaume ambao wana date na Wema wanashindwa kumpatia Wema vizuri namna gani ya kunasa ujauzito. Mimi naweza nikampa mimba ujauzito, nikampa ujauzito Wema Sepetu vizuri kabisa.
Ukiambiwa uchague Benzi, Vogue, BMW, unachagua gari gani?
Bwana BMW.
Kwa nini?
Basi tu unajua sometimes unakuwa huna sababu, muonekano tu labda wa gari.
Kwenye safari zako, ukitaka kusafiri kwenda mkoani, kitu gani huwezi kuacha kuondoka nacho?
Yani mimi mzee huwa mara nyingi nakaangiwa kuku kabisa. Yani mimi mama watoto wangu washanzoea, familia yangu mimi ishanzoea. Yani mimi nikiwa na safari kitu cha kwanza nakaangiwa kuku, sometimes mandazi. Kwa hiyo nishazoea. Kudokoa dokoa vyakula njiani. Ni mtu ambaye sipendelei sana kudokoa vyakula njiani.
Ikitokea wewe umeachwa, utafanya nini?
Sasa hivi nimeshakomaa sana kwenye mapenzi. Nimeshakutana na misumari mingi sana. Nishakutana na mawe sana sana.
Pigwa na vitu vyenye ncha kali.
Kwa hiyo yani mimi nimekuwa sugu. Kwa hiyo hakuna mwanamke anaweza akanidhuru kwa sasa.
Ikitokea umeachwa, kitu cha kwanza unafanya? Tuendelee. Umepigwa sana vitu vyenye ncha kali.
Mimi ni mtu ambaye nimepigwa sana misumari, nimepigwa sana na vitu vyenye ncha kali juu ya mahusiano ya kimapenzi. Umeelewa? Nishaumizwa sana. So nishaingia kwenye mahusiano mengi. So hakuna kitu kipi ambacho mimi kitatokea mwanamke ataniumiza. Kwanza sasa hivi yani kukutana na mwanamke ni eti moyo wangu chukua wote. I say labda nimkute ambaye yuko akiswa walo chakachuliwa.
Jambo gani kubwa ambalo umewahi kufanya ulivyoachwa?
Jambo kubwa mimi nakumbuka, unajua mimi hizi nywele zangu ni dhahabu sana. Sijawahi kunyoa nywele kabisa ni. So nilinyoa nywele zangu zote, zote, zote nilitoa, yani nikabaki na kichwa changu. Hicho ndo kitu ambacho nilichokifanya. Lakini pia kingine ni kwamba ilipelekea speed yangu ya kazi ikapungua. Nikawa ni mtu wa stress. Ni hivyo, hakuna zaidi ya hapo. Kwa uchumi ulishuka kidogo. Kitu kibaya ni ambacho nimekutana nacho kwenye kazi. Sometimes unakutana na producer ni wa kike, anataka kufanya kazi na wewe, at the same time analazimisha mahusiano na wewe. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nimekutana navyo, lakini to me ni changamoto ndogo. Lakini changamoto zingine kubwa ni unakutana na msanii, unacheza naye kwenye sini moja, kashamaliza shoti yake, inakuja shoti yako, yeye kule anakuchekesha na lengo la kukuchekesha hataki uperform zaidi yake. Umeelewa? Nimekutana na mtu kama unamkumbuka Aliakuti. Aliakuti nilikutana naye kwenye movie ya God's Kingdom ambayo tumecheza na Pastor Miamba. Ile movie ilikuwa ni ya kumjibu Kanumba aliyetengeneza filamu ya Devil Kingdom. Sisi tukamjibu God's Kingdom.
Yakuti ndo alikuwa devo mkubwa. Umeelewa? Nilimbiti mimi kwenye performance. Nilimpiga, nilimgaragaza kwenye performance. Kwa hiyo baadaye alivyoona mimi ninamgaragaza, ikiwa ikifika shoti yangu ananichekesha. Yaani anafanya vitu ambavyo vinanitoa mimi kwenye nakosa concentration nzuri. Kwa hiyo ni changamoto hizo ujue, kwa sababu mtu anafanya vitu ambavyo vinashusha performance yako. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Wewe ni mchekeshaji. Unafikiri kuna kitu kinaweza kukuchekesha zaidi ya vichekesho ambavyo unafanya watu wengine wacheke?
Makomedian wenzangu huwa nakaa na mimi naangalia nacheka, wananichekesha.
Comedian gani anakuchekesha sana sana?
Joti the best to me. Kwanza alikuwa hayati marehemu King Majuto pamoja na Mzee Small Wangamba. Wale ni role model wangu mimi kwa East Africa. Umeelewa? Baada ya wao na still bado ataendelea kuwa role model wangu. Lakini ukitoa wao, Joti the best to me.
Watu hawakutanii kwa urefu wako, kwa umbile lako.
Wakinitania sasa hivi mimi nafurahi kwa sababu umbile langu linanipa nafasi kubwa sana. Umbile langu linanifanya nikubalike kwa watu. Umbile langu linanifanya niwe na marafiki wengi. Hususan mashabiki wangu mimi wengi watoto. Unajua kwa nini? Wale watoto wanapendezwa na umbile langu. Umeelewa? Kwa hiyo umbile langu mimi ni advantage. Kwa hiyo usimlaumu Mungu wala silaumu chochote. Mara nyingi mtu hata akinitania, sometimes unakutana na mtu anakutania kabisa anataka ukasirike. Lakini ashangaa mimi ndo kwanza na enjoy. Nafurahi. Kwa hiyo
Haikuwahi kukukera mwanzo wakati hujaanza sanaa labda?
imenikera sana kwa sababu kuna kipindi nakumbuka wakati nasoma, wakati sijaanza sanaa, ilikuwa yani mtu akinitizama tu mara mbili, yani akinitizama akageuka akinitizama tena, yanafuata matusi. Yani yanafuata matusi makubwa sana. Lakini baadaye nimeenda nikaanza kuona kama mbona umbile langu mimi ni advantage? Mbona kuna kama kitu Mungu amekiweka ndani yake? Kwa sababu nilikuwa kati ya watu ambao wanapendwa shuleni kuanzia walimu mpaka na wanafunzi ni mimi. Kwa hiyo nikaanza kukaa na kujitazama, kujitathmini kwamba kwa nini mimi napendwa sana kuliko hao? Kwa hiyo nikaja kugundua umbile langu nimewekewa faida ndani yake, ila isipokuwa mimi sijagundua. Okay, ngoja nilitumie vizuri. Na nalitumia vizuri. Naishi na maisha yanaendelea kila kitu, na familia, wazazi wapo wanaishi kwa kunitegemea mimi.
Umefanyaje kubadili maisha ya watu wengine wanaokuzunguka? Vijana hususan.
Yeah. Kati ya wasanii ambao ni wafupi, wapo unakuja kwenye inspiration kuwa inspire, si ndio? Kati ya watu ambao anahusika kuwa inspire watu, mimi ni mmoja wapo. Kwa sababu kama unakumbuka zamani wasanii wa Bongo ambao walikuwa ni wafupi, wote walikuwa wanachezeshwa kama vibengo au wachawi au waganga. Lakini mimi ndiye msanii wa kwanza ambaye ni mfupi, nimecheza kama bosi, nimecheza kama tajiri, nimecheza kama mtu na familia yake. Yaani mimi ndo nimekuja kubadili taswira ya watu wafupi kuto kucheza sehemu ambazo hizo ambazo kwa wanachezeshwa wachawi, vibwengo, umeelewa? Kwa hiyo nimewabadilisha vijana wenzangu, wafupi wenzangu ambao walikuwa wanaamini ili kucheza katika movie lazima acheze mchawi au mganga au mshirikina, umeelewa, au kibwengo. Nimehamisha taswira hizo. Nimewaambia mnaweza mkafanya hivi. Unaweza ukacheza kama bosi, unaweza ukacheza kama mtu na familia yake, unaweza ukaplay role yoyote. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho najivunia.
Wewe una familia?
Yeah.
Una mke na watoto?
Na watoto wawili.
Mke wako ana kima kama wewe au
Mke wangu bahati mbaya tumeshaachana, lakini kimo chake kama jini kabula vile.
ulimpataje?
Tulikutana tu kwenye mishemishe.
Alikuelewa hivi kwa kima hiki? Maana naona labda hiyo challenges ambazo tulikuwa tunazizungumza hapa.
Alinielewa swaga, si unajua mimi nina swaga.
Hebu tukumbushe swaga gani ulimpiga?
Swaga tu, si unaniona? Si unaniona mwenyewe? Mimi mwenyewe swaga tosha. Si unajua kibla zameni nini?
Yeye labda upande wao kule wakati mko wote hakuwa na nani mishkeni mushkeni.
Hakukuwa na kuna mushkeli kwa sababu mimi tayari nafahamika. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ndogo sana.
Piga chini yeye
Tulipigana chini.
ulipigwa chini utaikubali.
Tulipigana chini mzee baba.
Umeniambia una vipaji kibao, kipaji gani kingine unacho?
Naimba.
Una ngoma tayari?
Ya tayari.
Ushatoa au bado ndo ziko studio?
Bado nazifanyia kazi. Nadhani nitakapokuwa package, kwa sababu naogopa saizi kuachia alafu unakuta jamii ikahitaji tena zaidi na zaidi, nitakuwa na pressure ya kutengeneza ngoma mbovu. Kwa sasa hivi natayarisha store yangu iwe na nyimbo za kutosha. Nitakapoweza kuziachia inakuwa ni mfululizo tu. Ili package ijitosheleze. Kwa hiyo nipo kwenye maandalizi, nitakapofikisha walau nyimbo 10 basi naweza nikaanza kuachia moja moja.
Umeshiriki kwenye video za wasanii?
Yeah.
Video gani umeshiriki?
Video nyingi tu, kuna Neo Mitego, kuna au ni watu maarufu sasa.
Hizo tunafahamu he.
Kuna Uno ya Diamond, ya nani, ya Harmonize.
Sijaiona lakini sikuoni.
Alifuta clip.
Kulitokea nini?
Mimi nadhani labda unajua mimi nipo karibu sana na watu wa WCB. Yani tupo nao karibu. Na mara nyingi huwa natengeneza clip za kuendelea kuziboresha kazi zao. Kwa hiyo nahisi hiyo ilichangia yeye Harmonize kuona mimi ni fans wa Diamond, akaona nafanya kazi na shabiki wa Diamond.
Mzee wa Mikito Nunu.